Habari zenu. Kwanza kabisa napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha leo hapa. Lakini pia naomba niwashukuru Darling kwa nafasi hii mlionipa ya kuwa balozi wenu, na niwaahidi tu sina mengi ya kuongea. Niwaahidi nitaifanya kazi yangu kwa ukubwa na nitafanya kwa ushirikiano wote ili tutimize malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Kama alivyosema hapa dada Maria kwamba Darling wana nywele nyingi aina tofauti tofauti. Kama hizi nilizosuka mimi ni rasta zinaitwaje? Na pia wana nywele aina nyingi tofauti tofauti, na hata kwa ambao hawapendi kusuka kama alivyosema pia wana maweaving. Na nywele zao wanaweza wakasuka watoto, zipo za watoto, zipo za watu wazima, rika lolote anaweza akatumia nywele za Darling. Sina mengi. Mwisho kabisa naomba nimshukuru meneja yangu, mume wangu Haji kwa kunisindikiza na kwa kunisupport na kwa kuipigania hii mpaka imefika hapa. Waandishi wa habari, sina mengi ya kuongea. Asante.
Mimi hongera kwanza kwa hii mpya, lakini pia umempongeza mume wako, meneja wako amekusimamia mpaka mchongo umesimama. Mimi ningependa nisikie kitu chochote kutoka kwa meneja, lakini pia anajisikiaje kuona mke wake, mtu ambaye anamsimamia anapata deals kama hizi, lakini pia nini anakifanya yeye ili wewe upate hizi deals?
Swali langu sio?
Meneja.
Sema, hebu uliza tena.
Okay. Ni nini anafanya au ni kitu gani anafanya mpaka vinawezesha kampuni mbalimbali kumwamini Zaiylissa? Ushawishi wake kwa hizi kampuni nyingine ni upi mpaka hizi kampuni zinamtrust na kumpa deals Zaiylissa ambaye ni mke wake?
Sijui kama ningeweza kujibu vipi, lakini nadhani tunatumia njia zile zile tu za ku brand zaidi jina lake, lakini na sisi kama management tunachoweza kufanya au huwa tunalofanya ni wakija kampuni kama hivi Darling au kampuni nyingine, tunafanya mazungumzo ya awali na baadaye mpaka kufikia kwenye level hii kubwa. Tuna brand jina lake kwa jitihada kubwa, tukiamini akifanikiwa yeye basi kuna jamii fulani pia imefanikiwa, na mimi kama mume kuna mambo ambayo sasa wenzetu kama hawa wakija wakiweka pesa yananipunguzia baadhi ya gharama ndogo ndogo, hasa unajua watoto wa kike tunataka kwenda saluni siku hizi. Alhamdulillah, siambiwi habari ya saluni wala ya kucha wala sijui ya mafuta ya gari wala. Kwa hiyo anachokipata yeye kinanisaidia na mimi sasa kama mume kupunguza zile gharama ambazo wanaume wa Kiafrika tunao wajibu wa wake zetu. Hilo namshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana naendelea kupigana kuhakikisha kwamba brand yake, kuhakikisha jina lake, kazi zake zinakwenda. Na mwisho ni Mungu, ni Mungu. Yaani kila utakachokifanya binadamu, jitihada hazizidi kutra. Unaweza ukafanya jitihada ukabrand mtu ukapeleka jina lake viral zaidi, lakini kama Mungu hajataka haiwi. Kwa hiyo sisi tunachofanya pia ni kumuomba Mwenyezi Mungu. Tunakaa na kuzungumza na haya makampuni, tunamtegemea sana Mwenyezi Mungu. Darling ni kampuni kubwa, ishaji brand. Kwa hiyo tunachokwenda kukifanya zaidi ni kukipush zaidi product zao, kuhakikisha kwamba product zao zinakwenda, kuhakikisha kwamba product zao zinauzika. Wao mpaka kumchukua Zai, maana yake wana expectations kubwa kwake, wanaamini anaweza akasimamia ajenda yao vizuri, kuifanya kampuni hii ya Darling izidi kuwa kubwa na izidi kuuza bidhaa zake. I think nimejibu.
Yeah. As a manager, unailinda vipi brand ya Mke wako, kwa sababu unasema kama meneja sasa hivi, kwa sababu naamini kuna watu wengi huwa wanatumia maneno mabaya kumchafua, wanatumia brand yake kumuongelea vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Unailinda vipi brand yake?
Maneno hayajawahi kuachwa katika nchi kama hizi za watu ambao wanaamini kwa kumsema mtu ndio unaharibu brand. Mimi nimeshasema mangapi? Nafanya matangazo na makampuni mangapi? Kadri unavyomsema mtu, wewe ukidhani kwa kumsema ndio unamharibia, kumbe mwenzio ndio fursa zinazidi. Kwa sababu haya makampuni, kwa nini wanamsema hivi? Ana kitu gani? Wakiangalia hamna nothing. Kwa hiyo wanachofanya sasa, makampuni yasema huu ndio tunafaa kumtumia. Mimi nimesemwa zaidi ya mara kadhaa, lakini pengine hamna mtu anayeniweza kwa kuwa na endorsement nyingi Tanzania za kibiashara. Hamna hata mmoja alinisogelea, sio kuniweza. Lakini kuna mtu anamsema mitandaoni kunizidi. Sasa unapomsema mtu haisaidii. Hao ni Watanzania tu, ndio desturi zao, ndio utamaduni wao. Wao wana kumbe wanakupata kumnyanyua ile sharafu, utukufu wake unanyanyuliwa kwa maneno hasa ya kwenye mitandao ambayo hana kichwa. Kwa hiyo mimi cha kufanya ni kuendelea kupuuza. Namwambia puuza. Mtu akiandika chochote puuza, puuza. Wakati mwingine wala usimjibu hata aseme nini. Ukimjibu manake naye unampa kiki. Wengi hawa wanaotukana tukana huko wanaosema wanataka uwajibu ili waende mjini. Sasa nikamwambia tayari si ni brand kubwa, mimi na wewe ni brand kubwa. Hatuwezi kazi yetu sisi kwa tunawapeleka watu mjini. Kwa mtu anakutukana ili umjibu aende mjini, hatufanyi kazi hiyo. Mwambia hatumjibu mtu hata tutukanie wazazi wetu. Hata ufanye nini hatukujibu. Sisi tunapiga hela tu sasa hivi. Kazi yetu ni kupiga hela. Kija Darling leo si pale match, kesho si nani. Sisi ni hela, hatuhusiki na kujibizana na watu wa mitandaoni. Waache watukane wamalize. Zai brand yake ishasimama. Kila baada ya miezi miwili mnaona tunaita kwenye press. Brand ishasimama. Kazi yetu ni ku maintain iendelee kubaki hapa ilipo na ikiwezekana kunyanyuka zaidi.
Brand ya Zai imeshasimama vizuri na hicho ambacho unakizungumza ni kweli. As a manager, kile ambacho kilikuwa kinatembea kwenye mitandao, zile voice note zilizovuja, sauti ikiwa ikisemekana kuwa ni ya Official Nai, zilikufikia au ziliwakata pia kama familia?
Baadhi ya nini?
Je, wewe ni msanii wa muziki? Uko tayari kupeleka muziki wako katika hatua kubwa zaidi? Tunaweza kukurahisishia na Ospo Music. Tunakusaidia kusambaza muziki wako kote ulimwenguni, kupata pesa na kukuza kazi yako ya muziki. Kwa kubonyeza mara chache tu, utaanza kusambaza muziki wako duniani kote. Unasubiri nini sasa? Tembelea www.ospomusic.com na ujiunge na familia ya Ospo Music leo.